Yes, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu? Kama umejionea tukio lililotokea hapo, ni tukio la huyu mchungaji kufukuzwa na Bibi Pili. Amemfukuza kama mbwa. Hakutaka hata kumuona machoni. Lakini watu walikuwa wamejaa, watu wameshuhudia. Tukasema hapana, mchungaji amedhalilishwa, lazima tuongee naye mawili matatu bana, tueleze kwa nini anamng'ang'ania Bi Pili. Mchungaji, mambo vipi?
Aise, mambo ni poa.
Uko freshi?
Niko fresh, niko vizuri.
Mambo yanaenda?
Yanaenda, tunamshukuru Mungu.
Pole sana bwana.
Aise, asante.
Pole sana. Mchungaji, tumeona unafukuzwa na huyo bibi. Bi Pili amekufukuza. Ina maana kwamba Bi Pili hakutaki.
Kiukweli kwanza manani mwenyewe sijaamini kweli Bibi Pili nimeona akanifukuza afu mbele za watu wala bila kujali mambo ambayo kanifanyia, jinsi ambavyo tumeishi mimi na yeye na matukio ambayo yametendeka, lakini bado amekosa utu. Amenitimua nani mbele za watu, lakini haina shida, nitalia na Mungu wangu mimi, najua kwamba hawezi kuwa salama.
Imeonyesha kuwa dhahiri shairi kuwa yule bibi hakutaki tena. Wewe unahisi shida ipo wapi? Kwa nini hakutaki?
Hapo shida sijajua nani shida ipo sehemu gani, lakini kwa jinsi nilivyoona kweli Bibi Pili hanitaki, lakini sijajua kwamba shida kubwa ni nini ambayo inamfanya mpaka yeye ananitimua mbele za watu namna hii. Yaani sijajua shida ni nini, lakini kwa jinsi nilivyomuona ni mtu ambaye hanitaki kweli.
Ni kweli hakutaki au ni hasira? Maana inaonekana ni mtu ambaye amekasirika sana leo.
Hapo ndo bado sijajua kama ni hasira au kama kweli anamaanisha kutoka moyoni, sijajua, lakini kwa jinsi ninavyoona atakuwa kamaanisha kweli, lakini chanzo na sababu sijajua ni ipi.
Kwa hiyo hata mwenyewe hujui sababu ni kwa nini amekufukuza?
Sijajua sababu kiukweli, sababu sijajua kabisa ni ipi.
Mara ya mwisho ulimfumania. Ulimfumania akiwa na dogo fulani hivi, kijana akiwa ana enjoy, labda yule kijana ulimkosea baada ya kumpiga mbele yake, au jinsi ulivyoondoka mle ndani, maana uliondoka kwa njia ambayo sio sahihi. Ulichukua begi lako na ukaondoka hata bila kuaga wala nini. Unahisi labda sababu ndo hizo au kuna shida nyingine ambayo ipo nyuma ya pazia ambayo unaogopa hata kuisema?
Hapana, kwa shida nyingine mimi sidhani, ila mwenyewe ninavyowaza nahisi kwamba sababu inaweza ikawa labda ni jinsi vile nilivyofanya pale ndani kumpiga yule kijana, anahisi kama nani sababu itakuwa tu labda ni hiyo, ila sababu nyingine sioni kama inaweza kuwa kuna sababu nyingine ambayo inamfanya awe hivi alivyo, sidhani. Nahisi kama sababu inaweza kuwa tu ni ile ile ni hasira zangu za siku zile mpaka kuondoka vile, inaweza ikawa ndo sababu.
Lakini wewe unavyohisi labda ni kweli ulikosea kumpiga yule kijana au kuna chochote kingine?
Hapana, sio kukosea, kwa sababu kama jinsi mwenyewe unavyojua ni sehemu gani nimetoka na familia yangu nimeacha na huduma yangu, tena pia nani kanisani nimeharibu kwa ajili yake, afu na jambo ambalo siku ile umeona limetokea, kiukweli hata kama ni wewe lazima ungekuwa tu na hasira.
Tunaona uliondoka eneo la tukio na ukaenda nyumbani. Ni kweli ulienda nyumbani au ulienda kwenye mishemishe zako zingine?
Naelekea nyumbani. Naelekea nyumbani kwenye familia yangu kule, lakini hatuna pia kule nani mambo hayakuwa tena nani mazuri mke wangu, sababu mke wangu alikuwa akashaondoka nyumbani kwao, hatuna pia nani hata mlango alibaki alifunga mlango pale nyumbani. Kwa hiyo nimekaa kwa majirani, lakini baadaye nikaona ngoja nirudi huku kwa Bibi Pili nije tu niombe nani msamaha tuishe, lakini mambo yenyewe ndio kama hivi jinsi ulivyoona mwenyewe kutokea.
Kwa hiyo wewe from your heart, yani kutoka moyoni umeridhia kuishi na Bi Pili?
Nimalizia maana sina jinsi, na yeye ndio chanzo cha kuniharibia nani maisha yangu mimi mpaka sasa hivi.
Hauwezi kuhisi labda kuna kitu amekufanyia yule bibi, kwa nini ameamua kukuteka kiasi hicho?
Kwa hapo
Haujawahi kukaa ukajiuliza kwamba huyu bibi amenifanyia nini? Kwa nini nampenda kiasi kile?
nishajiuliza, lakini majibu bado sijapata kiukweli, kwa sababu nashangaa mwenyewe, yani moyoni mwangu, yani silaha nakuta namuwaza muda wote. Yani nahisi kama kuna jambo atakuwa ananikifanyia.
Utakuwa amekufanyia.
Sio kawaida.
Sasa kama kuna jambo amekufanyia, kwani uendelee kung'ang'ana naye? Yaani kwa nini uendelee kung'ang'ana naye na tayari leo umeona amekufukuza, lakini kwa jinsi ilivyo inaonekana wewe mwenyewe hutaki kuondoka hata hapa. Maana umevuta hadi kitu umekaa kabisa nje hapa.
Kiukweli bwana mwandishi, yani mimi sehemu ya kwenda yani manake sina kwanza. Nitaenda wapi? Akondo maana kama hivi nakuwa sana na nini nakaa hapa kwake na naangania, lakini sehemu mimi ya kwenda sina. Nitaenda wapi? Nyumbani nishaharibu. Yaani sehemu zangu nyingi nishaharibu.
Na toka umeachana na toka baada ya kuondoka kwa Bi Pili siku zile, baada ya kumfumania, Unaenda nyumbani na unasema mke wako hayupo mpaka leo, yupo kwao. Umeshawasiliana naye labda kuweza kujua anaendeleaje na mtoto anaendelea vipi?
Nishampigia simu mara kadhaa lakini simu zangu hapokei. Kwa bado hayuko sawa nani muone mwake, sababu nishampigia simu tu mara nyingi lakini simu zangu anakuta hapokei simu zangu.
Haujatumia labda watu wengine kuweza kukusaidia labda namna gani ya kuweza kuwasiliana naye?
Hapana, bado kiukweli sijatumia nani mbinu nyingine yote ya kumtafuta. Sababu bado
Lakini upo busy, upo serious na mkeo au upo serious na Bipili? Labda mkeo hafahamu hilo na ndio maana haoni hata haja ya kupokea simu yako. Labda we mwenyewe hata huko alipo anaweza kuta anakusikiliza mpaka hivi sasa, majibu yako yapo vipi kwake yeye?
yani kwa mke
Au simu zako huwa ni za kutaka kujua mwanao anaendeleaje au wao wanaendeleaje?
mimi lengo la kumpigia simu mke wangu ni kama nimuombe nani msamaha arudi nyumbani, lakini ndio kama hivyo hapokei. Kwa hiyo ndio maana maana nakosa simu ya kushika, ndio kama hivyo nakuwa nahangaika nani ya kurudi huko nani kwa bibi Pili.
Bana. Pole sana mchungaji.
I say asante. Lakini mimi naamini kwamba Mungu ni mwaminifu.
Pole sana.
Bibi Pili kwa jinsi anavyonifanyia atapata tu kitu. Yaani wala hawezi kuwa salama. Mimi nitalia na Mungu na najua naamini Mungu atanijibu majibu yangu, maombi yangu. Hawezi kuwa salama kwa sababu mimi mpaka nani kwa hivi nilivyo leo napata shida namna hii ni kwa ajili yake.
Lakini kudhalilika kote ni kwa ajili yake.
Ananizalilisha mambo mengi.
Lakini sio kwamba wewe ndio chanzo.
Hapana, mimi sio chanzo.
Inasemekana wewe ndio uliyemwanza bana.
Hapana, hapana, sikumwanza mimi. Yeye mwenyewe ndo alinianza.
Sasa hizi amefunga mlango na anatokea, yupo mtaani sasa hizi anakurabata. Wewe unajisikiaje? Anaonekana mtaani sasa hizi anatembea tu. Na mlango amefunga hapo na hayupo tena.
Sijisikii vizuri, lakini mimi najua kwamba nani Mungu wangu ni mwaminifu na maombi yangu atajibu, hawezi kuwa salama. Mimi naamini katika hilo, wala hawezi kuwa nani kabisa nani salama.
Hawezi kuwa salama.
Hawezi kuwa salama.
Kwa wewe mwenyewe unaamini katika hilo.
Mimi naamini katika hilo. Yaani wala hawezi kuwa salama. Kwa matendo ambayo kanifanyia mpaka sasa hivi maisha yangu yapo hivi sieleweki kwa ajili yake. Hawezi, yani hawezi kuwa salama kivyovyote vile. Mimi naamini katika hilo.
I say, mchungaji, kidogo kauli zako zinakuwa tata sana. Labda utupe ufafanuzi kidogo. Umepanga kumfanya nini mama bibi yetu bwana?
Mimi nitalia na nini na Mungu wangu, wala sina lingine la kumfanya.
Kwa hiyo utalia na Mungu wako tu.
Ataomba tu, yani tu wala sina lingine la kufanya.
Hamna issue nyingine labda.
Wala sina issue nyingine yote, lakini mimi nitalia na Mungu wangu. Najua na Mungu lazima atanisikiliza. Wala hawezi kuwa salama kabisa. Yaani hawezi kuwa salama.
Basi bwana, sisi tuangalie hayo matokeo ya hicho kinachoendelea bwana. Ngoja tuendelee kufuatilia, tutakuja tena bwana mchungaji, tuongee tena tujue bwana unataka kumfanya nini.